Hello, karibu na kukaribisha katika channel yako pendwa Mosp Tech, na hii ni channel kuletea taarifa mbalimbali kuhusiana na simu yako. Na mimi hapa jina langu naitwa Moses. Sasa kitu nilichokuletea leo ni jinsi gani ya kuweza kubadilisha picha yako ambayo ilikuwa haina quality ukairudisha kwenye hali yake ya kawaida, quality wake ukarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa so sasa watu wengi sana unakuta hata unakuta wamepiga hata picha za location, alafu wakafanya kurusha picha kutoka hapa kwenda kwenye kitu kingine, hata kwenye memory au kwenye kitu kingine. Alafu ukija kuirudisha hiyo picha unakuta imepoteza ule ubora wake wa mwanzo. Sasa au umerusha mtandaoni alafu ukaja kudownload unakuta ubora wake umepotea ule wa mwanzo kama ulivyokuwepo mwanzo. Sasa leo nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kurudisha katika ubora wake ule wa kawaida. Utaingia kwenye Chrome yako. Kwanza no, sio kwenye Chrome. Utaingia Play Store. Uta search, no sorry kidogo. Utaingia Play Store, uta search PicWish. PicWish kama hiyo ya kwanza unavyoiona PicWish. PicWish ambayo utaidownload. Kuna PicWish hapa mbili na hii hapa hapo juu panaonekana. Sasa ambayo uta download ni hii ambayo imeandikwa hapa open, ambayo mimi tayari nisha download hii hapa. Muonekano wake ndio huo hapa. Sasa tuende tuingie kwenye hiyo PicWish nikuoneshe namna gani unaweza ukaedit picha hivyo. Ukifika hapa kuna mahali pa kuondoa background hapa hivi, pa kuondoa background ya kitu, na hapa hivi ndo mahali pa kurudisha sasa picha yako irudishe uquality wake wa mwanzo, na hapa hivi ni kuedit vitu vingine tu vya picha yako. Sasa tutabonyeza hapo pa kurudisha kurudisha uquality wa picha yako. Tutachagua tuseme picha hii hapa ndo nimeichagua ili nirudishe quality wake, niweke iwe quality zaidi. Kama unavyoona hapa katikati kuna mstari umegawanyisha, alafu huku kulia pameandikwa after, alafu kushoto before, yani baada na sasa hivi. Sasa kama ukiangalia kabisa hivi ndo ilivyokuwepo picha. Tunavyo scroll hii nani mshale kwenda kushoto, picha inaendelea kuongezeka quality. Kama unavyoona picha imekuwa na quality zaidi ya mwanzo. Sasa hii ndo njia rahisi ya kurudisha picha yako iwe na quality kama ilivyokuwepo mwanzo. Ukishamaliza utabonyeza hapa hivi juu kwenye hiko kinani kimecho kama kilichoka kama cha kurusha kitu, utakibonyeza hapo, alafu utabonyeza hapa hivi palipoandikwa save, uta save, kisha picha yako itakuwa tayari imesha downloadika, yani tayari umesha iedit vizuri. Ukirudi hapo, ukienda hata kwenye nani tu kwenye app zako za kawaida, utakuta iko kitu hiyo picha tayari imeshakaa vizuri na uquality wake umesharudi vile vile. Sasa naomba usisahau kusubscribe channel yangu, like, comment, share kama utaona ina umuhimu. Alafu pia kitu ambacho nilisahau kuambia kwamba hii app usije ukafikiri ni ya bure, si ya bure. Hii app ni inatumia MB. Yani kuedit picha utaedit kwa kutumia MB. Asanteni sana, jina langu naitwa Moses na endelea kufuatilia channel yangu ya Mosp Tech. Asanteni sana.